Kabisa kwamba kumekuwa na tatizo la kukatika katika kwa umeme katika baadhi ya maeneo ndani ya mkoa wa Katavi, na hasa ule muda ambao matumizi ya umeme yanakuwa makubwa, au kwa maana watumiaji wengi muda huo wanatumia umeme. Kwa hiyo sababu inayofanya hivyo, ya kwanza kabisa ni kwamba matumizi ya umeme yameongezeka kutokana na kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali ya kuleta umeme kupitia mradi wa REA au umeme vijijini. Wananchi wetu wengi wameunganishiwa umeme na wanatumia umeme, na hivyo mahitaji ni makubwa kuliko kinachozalishwa. Kama mnavyofahamu kwamba mkoa wetu unapokea umeme unaozalishwa kwa mafuta na mashine za jenereta. Na umeme unaozalishwa kwa sasa hivi ni megawati 5, lakini kutokana na kuongezeka kwa matumizi zinahitajika megawati 6. Kwa maana hiyo, wakati ambao kila mtumiaji anatumia umeme, basi mashine zile zinakuwa hazina uwezo wa kuweza kutosheleza watu wote, na ndio maana tatizo la kukatika umeme linatokea. Lakini pia swala lingine, wakati huu wa mavuno, pia kinachoongeza tatizo ni kwamba mashine nyingi za kuchakata nafaka zinakuwa zinatumika na zote hizo tayari zimeshaunganishiwa umeme. Kwa hiyo hiyo nayo ni sababu, lakini kubwa kabisa ni kwamba watumiaji wa nishati ya umeme wamekuwa wengi kuliko umeme unaozalishwa na mashine ambazo ziko hapa wilayani Mpanda. Serikali haijakaa kimya, swala hili tunaendelea kulifuatilia kwa kushirikiana na waziri wa nishati pamoja na wizara nzima kwa ujumla wake. Na kwa sasa hivi tunafahamu kwamba kuna solution ya muda mrefu ambayo ni ya kuleta umeme wa gridi ya taifa kutoka Tabora, na mradi huo umeshaanza na unatarajiwa kukamilika mwaka 2023 mwezi Disemba. Lakini solution ya karibu au suluhu ya hivi karibuni ni kwamba tayari wizara imeshapata mashine mkoani Arusha, na mashine hiyo itahamishwa kutoka huko mkoani Arusha kuletwa hapa Katavi kuja kuongezea nguvu mashine tulizonazo kwa sasa. Kwa hiyo suluhu ya muda mfupi inakuja ndani ya kipindi cha kama miezi 2 mpaka 3, mashine hizo zitakuwa zimefika na zimefungwa na zitaongeza upatikanaji wa umeme katika mkoa wa Katavi. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wananchi wa mkoa wa Katavi kwamba serikali ya awamu ya 6 inafanya kazi na haijakaa kimya. Swala hili linashughulikiwa na tutapata hiyo suluhu ya muda mfupi ndani ya kipindi cha miezi 2 mpaka 3, lakini suluhu ya muda mrefu itapatikana itakapofika mwezi Disemba mwaka 2023 baada ya mkoa kuingizwa na kuunganishwa katika gridi ya taifa. Kwanza kabisa niwatake TANESCO pale ambapo tatizo limekuwa kubwa na kwa maana tatizo la umeme litachukua muda na kuweza kuathiri shughuli mbalimbali, basi niwatake wao wanatoa taarifa mapema kwamba muda fulani mpaka muda fulani eneo fulani linaweza likakosa umeme kwa muda. Kwa hiyo swala la kutoa taarifa ni swala muhimu na ni swala la lazima TANESCO wawe wanafanya hivyo. Lakini lingine ni watoe wasiwasi wawekezaji na wafanyabiashara wote ambayo wana nia ya kuja kuwekeza ndani ya mkoa wa Katavi. Suluhu ya matatizo haya yote ya umeme imeshapatikana na umeme utasema mashine hiyo moja itakayokuja kuongeza nguvu itasaidia viwanda ambavyo vipo sasa hivi na kwa watumiaji wa sasa.